Habari za leo ndugu jamii na marafiki wote mnaofuatilia ukurasa wangu. Napenda kuwashukuru wote mnaofuatilia ukurasa wangu na kuliki na kusubscribe na kushare na kuwasaidia ndugu zenu ambao wana matatizo, ambao wana shida katika mikoa, nchi nzima ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kote. Mwenyezi Mungu ananijalia na mimi nawajalia kwa kile nilicho nacho, basi kidogo basi tujivunie wote kupata fadhila hizi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusaidia na kuweza kuendelea na mada zetu nzuri tunazopitia katika tiba asili na mitishamba na mambo mbalimbali kupitia ukurasa huu. Hapa ni elimu ya tiba na mitishamba na dawa, namna gani ya kujitengenezea, namna gani ya kujitibu, au namna gani unaweza ukasaidiwa, au namna gani unaweza ukatatuliwa tatizo lako linalokusumbua na kukusibu. Basi unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90, au kwa Kiingereza unaweza ukataja 0745 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukazipata WhatsApp, Imo, au ukaandika Dr. Sharifu, Instagram ukaandika Dr. Sharifu, Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili, basi ukapata huduma na madao mengi kupitia kurasa wangu huu unayowatolea hapa YouTube. Basi napatikana Tanzania. Basi Mwenyezi Mungu anatujalia tu kuna wazima. Basi nafundisha somo zuri ambalo linahusiana na masuala ya manyoya. Basi usije ukafikiri ni manyoya ya kuku, hapana. Manyoya ya kuku nitawaletea siku moja kuku gani ana faida, lakini mimi leo nimewaletea manyoya ya ndege anaitwa kipeo. Ndege huyo anaitwa kipeo ana mambo mengi mazito. Ni ndege anayetumika kwanza kuchukua vifaranga vya kuku. Ndege mweu sana, ana nguvu za ajabu na ana asili kubwa. Basi leo nitawapa faida yake ya manyoya na miguu pamoja na kichwa chake. Basi ndege huyu ukimchoma ndugu yangu au ukapata nyoya lake, basi akawa amedondosha, bahati nzuri ukalipata mwenyewe, basi chukua nyoya hili, linaweza likakusaidia katika masuala yako ya kipesa, mambo yako yakaenda vizuri. Kakata kidogo lenyewe tu, chukua na dawa moja inaitwa Kiloto, funga pamoja, basi mfukoni kwako utaona masuala yako ya pesa, masuala yako ya biashara enda vizuri, itakusaidia kuvuta masuala yako na kufungua nyota yako. Pia unaweza ukalitumia hii kilo manyoya hayo kuchoma vizuri, ukachanganya dawa yako Kiloto, basi ukawa unatumia kwa ajili ya kuchoma ndani, kuleta maelewano baina ya mume na mke ambao hawaelewani katika ndani ya nyumba, ugomvi mara kwa mara, au na watoto au na familia yako mara kwa mara, kuwa na ugomvi kwa watu hawaelewani, wazazi wao, bibi yake au babu yako au shangazi yako, mjomba wako, basi choma dawa hii ndani kwa nyumba, nuia maamuzi yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maelewano yatakuwepo na amani itakuwepo katika ndani ya nyumba, vurugu zitaisha. Kama baba alikuwa mkali, hatoi pesa na kuwa mchungu, anakuwa mambo yake yote ni uchungu, akifika nyumbani haelewi watoto, asaidii watoto, na watu kama hao wana tabia kama hizo, basi wao wamevuruga akili zao, haziko sawa. Basi tumia dawa hii kuichoma ndani ya nyumba, basi maelewano yatakuwepo, mpenzi mchumba, basi maelewano yatakuwa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atawasaidia, mambo yote yatakuwa mazuri ukitumia hili dawa niwatajia kipeo. Basi hiyo ndio elimu inayotokea kupitia na nyoa letu kipeo. Hiyo mada ninayozungumzia, basi amini usiamini, hii ina maajabu makubwa. Ndege huyo ana mambo mazito na siri kubwa sana niwaletea. Basi unaweza ukasubscribe, like na share. Basi kama unaweza kuna tatizo, basi unaweza kutumia namba zangu za simu hizo watajia hapo. Basi napatikana Tanzania. Basi Mwenyezi Mungu awabariki na endelea kufuatilia ukurasa wangu. Dawa yenyewe ya Kiloto hiyo hapa ndugu yangu, kama hujui Kiloto, Kiloto ndio hiyo, unaweza ukaitumia kuchoma au kufungua biashara zako, kuvuta wateja, kuchanganya pamoja na hiyo. Basi Mwenyezi Mungu abariki, bila tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heri nzuri.